Yatakuwa ndani yake chemchemi ya maji yakibubujika uzima wa milele. Injili ya Yohane sura ya 4 aya ya 14. Maji ni hitaji la muhimu linalowezesha mmea kukua vizuri. Mmea ukikosa maji hupoteza uhai. Mmea ukikosa maji hauwezi kuzaa matunda. Bwana Yesu, mimi ni mmea huu mdogo na wewe ndiwe maji. Mimi bila wewe si kitu. Thamani ya maisha yangu ni kutokana na nguvu unayochota kutoka kwako, nguvu ambayo itanisaidia mimi kuwatumikia watu wako wote kwa upendo mahali popote. Kwa maombezi ya Mama Bikira Maria na Mtakatifu Valentino somo wangu, wanisaidie ili wewe daima usinipungukie na ubaki kuwa tumaini la pekee kwangu. Amina.
Kwa kuwa mmekuwa wateule wa Mungu, watakatifu wapendwao, jivikeni moyo wa rehema, utu wema, upole, unyenyekevu na uvumilivu. Waraka wa Mtume Paulo kwa Wakolosai sura ya 3 aya 12. Bati ni muhimu kwa sababu ya matumizi yake katika maeneo mengi. Mojawapo ni kutukinga na mvua, jua na upepo. Ni kifaa kinachovumilia kila hali ya hewa. Bwana Mungu, ninakutolea bati hili liwe ishara ya majitoleo yangu kwako. Unisaidie niwe mvumilivu popote pale nitakapokuwa. Kwa uvumilivu na sadaka ya maisha yangu niwavute watu kwako. Kwa maombezi ya Mama Bikira Maria na ya Mtakatifu Lucia somo wangu, anisaidie niweze kukabiliana na hali yoyote katika utume wangu. Amina.
Mungu aliwaambia Waisraeli, nitawapandisha kutoka katika mateso ya Wamisri na kuwaingiza katika nchi ijaayo maziwa na asali. Kitabu cha Kutoka sura ya 3 aya ya 17. Maziwa ya ng'ombe yana faida kubwa katika maisha ya mwanadamu. Mtoto anapokosa maziwa ya mama hupewa maziwa ya ng'ombe. Maziwa ya ng'ombe humponya mtu aliyekunywa sumu. Ndani yake kuna protini, huimarisha mfumo wa mifupa na zaidi sana huimarisha kinga ya mwili. Ee Mungu, ninakutolea maziwa haya kama ishara ya majitoleo yangu kwako. Ninakuomba uniimarishe katika wito wangu ili niweze kuzaa matunda yatakayokuwa msaada kwa watu wako. Kwa maombezi ya Mama Bikira Maria, mama wa Mungu, somo wangu, na kuomba unisaidie popote nitakapotumwa niweze kuwa kimbilio kwa watu wako. Amina.
Kristo alijinyenyekeza na kutii mpaka kufa. Waraka wa Mtume Paulo kwa Wafilipi sura ya 2 aya 8. Kapeti linatusaidia katika matumizi ya nyumbani, kufuta miguu vumbi wakati tunapoingia ndani. Kapeti lipo tayari muda wote kupokea kila aina ya uchafu. Bwana Yesu, uliyejinyenyekeza na kutii mpaka kufa, ninakutolea kapeti hili.
Kama ishara ya majitoleo yangu kwako. Ninakuomba unijalie fadhila ya unyenyekevu na uvumilivu na moyo wa kuwa tayari kuwatumikia watu wako popote nitakapotumwa. Kwa maombezi ya Bikira Maria mama wa msaada wa daima na maombezi ya Mtakatifu Bonaventura somo wangu na watakatifu wote wa Mungu, mniombee ili vazi la unyenyekevu na uvumilivu liwe sehemu ya maisha yangu ya kila siku. Amina.
Mwenyezi Mungu ayapokee matoleo yenu na ayafanye yazae matunda yanayostahili utawala wake sasa na hata milele.